Kimaumbile ameumbwa kuheshimiwa na mke wake na kunyenyekewa na mtii. Atakapokasirika naye ametenda dhambi tayari, ufalme wa giza umeingia kazini. Mtagundua ya ndoa mtaendesha kwa miaka 50 kwa taabu, na mtakufa mkinung'unika msiporekebisha mapema. Ni kwa sababu wewe hujajua kwamba akiongea unatakiwa unyamaze, tena umwendee wakati ana furaha na kicheko, na uongee kwa utaratibu na amani. Ikiwezekana mchekeshe tu, usimwambie kwanza, baadaye ndio utaeleza, lakini ulinikanyaga, ulinikosea. Usipofanya hivyo, shetani atacheza na hiyo ndoa mpaka siku ya mwisho. Naomba na kufundisha kanuni ambayo huijui. Na mme iko hivyo, naye ameambiwa wapendeni, sawa, wapendeni wake zenu, sawa sawa, unaelewa vizuri? Sasa naye akikosea, wewe umefanya jambo baya, kurusha akarusha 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 akarusha, Mungu anaweka X kwenye ulimwengu wa roho. Huu sio upendo. Mnaniuliza sasa tutaishi wapi? Mnaniambia na wangapi mnauliza tutaishi wapi? Wangapi mnaniuliza tutaishi wapi sasa? Kwa Yesu. Maana na wewe uwe makini, ukirusha, ukarusha, ukarusha, akaharibika moyo, akawaza sipiki chakula tena, sifanyi chochote, basi mimi ni huyu hapa, atajua mwenyewe. Tayari umevuruga. Paka usubiri atoke kwenye hali hiyo ya kuharibika ndio utaongea naye vizuri. La sivyo ukiendelea kuongea, si siku nyingi utagundua mambo hayaendi kwenye nyumba hii, na shetani ameshaingia kazini, anawapiga. Sio muda wangu wa kuzungumzia, lakini mbele nitazungumzia kufikia siku fulani. Nitazungumzia namna ya kupambana naye katika mazingira hayo. Kwa hivyo ukikosea kwenye kinywa, kwenye ndoa, shetani anaweza kuingia mzima mzima. Na anavunja ndoa mchana, alafu anaondoka. Anasema nimewaweza. Kwa nini? Walitumia damu sana. Damu waliitumia sana, lakini kwenye vinywa wabovu. Mbona msemi amen? Mmekuwaje? Basi naomba nihubiri msiseme amen nyingi, ili msiseme amen nyingi. Niendelee tu kuhubiri bila kuongea sana. Hayo mambo ya amen msiseme sana. Pastor, ndivyo adui anavyotenda kazi katika kizazi hiki. Kwa wazazi, kwa watoto, kwa wanandoa, kwenye huduma kanisani ndivyo ilivyo pia. Unaitumia damu, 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 damu. Pastor akikwambia kitu yuko juu yako kiroho, sawa? Au ni kiongozi, unarudisha. Yaani wewe unajua kurudisha, game over wanasema. Mchezo umeisha. Nampa naye ananipa. Mimi nitampa tu pastor, kwani ni nani? Tampa tu. Unaporusha, nakumbuka ni mafuta hayo. Hiyo mishale haiwezi kuingia kwenye mafuta, inarudi. Baada ya hapo shetani anaanza kuangalia kati ya huyu na huyu nani mkubwa katika ulimwengu wa roho, nani mwenye mamlaka. Unashangaa baadaye unaanza kusinyaa kiroho, unaanza kufa kiroho, unaanza kupoteza ramani. Unasema kwa nini pastor siku hizi siwezi kuomba? Kwani siku hizi niko hivi? Tangu siku ile niliongea ukarudisha. Adui amekukamata vizuri na utakuta mpaka fahamu zinawaza vibaya juu ya mchungaji. Yaani hata asingekuwa ili kanisa umlete na mchungaji mwingine. Tayari umewezwa, ulimwengu wa roho umekaa kwenye fahamu zako. Ni kwa sababu haukujua kwamba huyu ni mchungaji na wewe uko chini yake. Akirusha, akinena jambo, afadhali akosee yeye ila wewe usirudishe. Nyamaza, kimya, nenda zako. Nenda. Utafute muda wa amani uzungumze naye kwa amani. Lakini ukirusha, niwaambie ukweli, makanisa yana shida. Na ndio maana watu wengi hawakui na hawafikii hatima yao, kwa sababu wanakosea katika kanuni za rohoni za kinywa. Mniangalizie muda nisije nikafika muda ambao sio. Haleluya. Niachie. Oi, oi, oi. Inabidi nijihurumie. Dakika mbili tu. Basi naomba tu nimalizie. Naomba nimalizie. Kwa sababu hata ushuhuda wenyewe sijaumaliza namna ya ushindi. Sijamaliza, nimezungumzia tu kinywa, nimezungumzia damu na kinywa. Ya tatu imeandikwa hapo. Kwa maana hawakupenda maisha yao hata kufa. Ukisha nisikilize.
Haya maneno nitazungumzia huko mbele, namna watu wanaopata laana pia nitakuzungumzia kwenye semina hii. Huwa mnatumia andiko kwamba hakuna laana kwa watakatifu, si ndio? Wenye haki wakishakuwa wenye haki hakuna laana. Nataka nikuambie, ukitumia kinywa vibaya unaweza kuwa kwenye wokovu na umelaaniwa.
Yes.
Mimi wazazi wangu walikuwa wananipinga kwenye wokovu. Mr. Moto aliwaona kule Arusha tulipo kwenye harusi. Walinipinga kweli. Victor mzee alisema sitaki kuona unahubiri injili mataifa. Hiyo ni laana, ni kufunga mtu. Nikachomoka nikaja Tanzania. Nimeendelea. Nikasema mzee aliongea hiki kitu, ninafanyaje? Unajua watu huwa kuna watu wao hawafikiri kama mzee aliongea unafanyaje? Hawajasema amen, hawajasema amen. Wanasema mimi ni wa rohoni, niko Pentecost na naenda mbinguni. Naomba uondoke leo uende kabla ibada haijaisha. Nenda leo. Sawa? Kama yupo baada ya ibada, Mr. Moto, wekeni ngazi hapo watu waende. Sikiliza. Naendelea, sikiliza. Haleluya. Mama naye akasimama tena mbele ya nyumba yangu. Akakaa, miguu imenyoka hivi. Akasema huyu mama ndiye anamalizia kabisa. Akaniangalia. Yaani sitataabika kuona ukihubiri injili. Nikasikia maneno yote kwa baba mama ni mabaya, haya ni mabaya, na nimeshaokoka nafanyaje? Nikaendelea kuhubiri injili, ikafika mahali kama kuna wingu fulani siwezi kulisikia na kuambia kitu ambacho nakijua. Ni kama kuna kitu kinazuiliwa mahali fulani, nafanyaje hiki kitu? Nikasema sasa lazima niende kwa wazee kwa hekima. Kwa nini? Kuna watu hawajui hivi vitu. Mnasema mko rohoni lakini mnateswa. Nikageuza nikasema sasa hapa mzee huyu, nikaenda kufanya kongamano Nairobi, kanisa la IPHC. Nimeenda kule kufanya kongamano, nikampigia mzee simu nikamwambia njoo kwenye kongamano. Nitakuja Kenya, Nairobi. Na mzee huwa ni mstaarabu, siwezi kusema mnyenyekevu, maana ilikuwa mimi niende. Ni mstaarabu, akasafiri, akatoka nyumbani akaja. Alipofika, kabla hatujaongea naye, nilikuwa nimeandaa zawadi. Kuna watu hawajui kumaliza wazee nguvu, hawajui hivi vitu. Nikachukua kiatu kizuri kama cha kwangu, yani nilinunua kinachofanana na cha kwangu, kila kitu cha kwangu, yani tunavaa tunafanana sare moja kwa moja. Mimi maana ndio kijana wa pekee wa kiume, sasa lazima nimvalishe kama mimi. Nikachukua nikaweka mikononi mwake. Mzee akacheka. Nikamwambia mzee, hii ni kidogo sana. Akasema umeshamaliza. Alisahau alichokizungumza. Nimekubariki, nimekubariki, enda zako. Tukaenda kwenye semina. Unajua kuna watu wa kiroho lakini mtashindwa maisha haya, mtashindwa tu. Kwa sababu muelewi hizi kanuni za kiroho. Hamjui, mnajifanya wa rohoni. Nikamwambia sasa, tukaenda kanisani. Aliposikiza semina, kabla ya kwanza kuhubiri siku ya kwanza nimefika, nilimheshimu baba kwanza kabla ya mambo yote. Nikamwambia naomba ukumbi mjue kama mnaniona hapa kuna mzazi. Watu wakaangalia. Sura yake iko wapi? Nikamwambia baba, huyu ndio baba. Nikamwambia alinichapa fimbo sana nikiwa huko nyuma, siku za nyuma. Alinitengeneza kweli. Na mkiniona hapa mjue ni sababu yake. Sio Yesu tu, na huyu naye amechangia. Unajua kuna watu hawajanielewa. Najua nyinyi wa Njombe ni watu wa rohoni sana. Endeleeni na kiroho chenu. Endeleeni. Tena mfike salama mbinguni. Na aliposimama baba akachukua mic akasema, huyu kijana ni kweli yuko Tanzania anafanya kazi ya Bwana. Na mimi akakata maneno short, akakata kwa msumeno. Na mimi kama mzee na baba yake nimembariki. Tena unajua mzazi akifanya hiyo mikono, amechia mikono, ameshakubariki. Akasema nimembariki, nimembariki, aendelee na kazi hii ifanikiwe. Amebaki mama, mama akapiga simu nyumbani, baba akapiga simu nyumbani. Nilikuwa sijamuona hapo. Ni muda mrefu, miaka karibia 10 sijamuona. Sababu alipinga injili na mimi nikakimbia. Basi akasema mama huko. Akapiga simu mwenyewe akasema, kijana wangu, nimesikia umefanya kazi nzuri Nairobi kwenye injili. Mungu aibariki kazi yako, abariki mambo yote, abariki kila kitu. Yaani akatamka ikaisha. Akabaki bibi mzaa mama pia alikuwa amepinga injili. Naye akapiga simu, sijaondoka huko. Akasema na mimi nilikuwa nyuma ya pazia ya laana. Nimetoka kwenye gamba, akatoka. Sasa nami nimekubariki, nami nimekubariki, na endelea na safari yako na huduma ibarikiwe, fanya kazi kama ulivyofanya mitume, naye akamaliza kazi yake. Kuna mtu ana mashaka na anakushangilia. Hakuna shida. Wewe kuwa na mashaka yako utajua mwenyewe. Baada ya hapo wakaja kwenye harusi Arusha. Mr. Moto aliwaona na wakanibariki katika maisha haya.
Amen.
Kwa hivyo nikabarikiwa kiroho, nikabarikiwa na wazazi, Nikabarikiwa na kwenye ndoa. Kila kitu kikatengenezwa kwa kuweka mikono. Huyu mtu abarikiwe, aende aendako na afanikiwe sana, na ainuliwe, na aende na aende na aende, na aende kabisa. Kwa nini? Kinywa. Walikuwa wametengeneza tanzi kwenye maisha yangu, na bila kuiondoa nilikuwa naenda kupata shida pia. Pamoja na upako mwingi wa kiroho, kuna mahali ningekwama, kwa sababu kuna mahali nilikuwa siwezi kupita, wamezuia. Na wana mamlaka juu yangu kwa sababu wamenizaa. Hata kiroho iko hivyo hivyo. Wana mamlaka juu yako maana wamekuzaa kiroho. Kwa hivyo usiwarushe tu maneno ukasema mimi naenda na hama hii kanisa, nitaenda kutumika rohoni kanisa lingine. Nenda pole pole, nenda nenda. Hakuna shida. Si unajua kwenda, nenda. Utasimulia huko utakakoenda. Kwa sababu wanaweza wakazuia kwa kutaka na kutokutaka pia. Na ukaenda ukapata shida kwa sababu haukujua kanuni za maneno kwenye ulimwengu wa roho. Sehemu ya tatu ambayo imezungumziwa hapo kwenye kushinda shetani, anasema ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Unaweza kuwa umeshinda katika eneo la damu na kinywa umeshinda, lakini kuna namna haujafikia kanuni ile ya kutokuyapenda maisha yako kwa ajili ya Injili. Hawajasema amen, hawajasema amen. Kuacha kila kitu na kutaabika katika hiyo, kumpenda Kristo kuliko maisha yako, kumpenda Kristo kuliko nyumba yako, kumpenda Kristo kuliko mume wako, na hiyo mseme amen vizuri, kumpenda Kristo kuliko mke wako, kumpenda Kristo kuliko mtoto wako, kupenda kazi ya Mungu kuliko kazi yako mwenyewe, kupenda ufalme wa Mungu kuliko mambo yako mwenyewe. Anasema na hiyo ukiweza mara tatu umemgonga shetani na hawezi kusimama mbele yako hata siku moja. Kwa hivyo damu ya mwana kondoo, neno la ushuhuda la vinywa vyenu na kula kutopenda maisha yenu kumliko Kristo. Ndio maana nawaambia hapa, mimi nilitoa maisha yangu, pesa zangu nyingi hufanya kazi ya Mungu tu. Ndio nawaambia sifi na kufanya nafanya mambo kama hayo, hata kuumwa siumwi. Kwa nini? Nimewekeza kwenye ufalme kiwango ambacho hata Mungu hunihurumia. Sema mtumishi, mbona hujafanya hii? Mbona hujajenga nyumba kubwa? Mbona pesa zinaenda kwenye huduma? Mbona inakuwa hivi? Alafu nikamshukuru Mungu naye akanibariki na mwenzangu ambaye yuko kama mimi. Kwa hivyo hakuna shida, safari tutafika salama. Kwa sababu ni lazima ufike mahali ambapo maisha yako hayafai kuzidi ufalme wa Mungu. Maisha yako hayafai kuzidi ufalme wa Mungu. Na kazi za Mungu ziwe juu sana, Kristo awe juu sana, Roho Mtakatifu awe juu sana, kazi yake iwe ya kwanza. Utaweza kumfungia shetani milele hata ile siku ya kuja kwa Bwana wa majeshi. Ushindi mara ngapi? Tatu. Sasa nataka tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana, tusaidie. Tumeelewa. Tusaidie, tusaidie. Jesus, I love you. Funga Biblia yako. Tusimame mbele za Bwana. I love you, Lord. I bless your name. Jesus, I love you. I give you glory. I love you, Lord. Wewe ni mfalme. I worship you. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi. Imba na kitu. Oh, haufananishwi. Oh, wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Oh, bahari yawe hafana oh, na kitu. Wewe ni Mungu, Yesu abariki Yahweh. Oh, na kitu unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Oh, unatoa faraja ambayo mwanadamu haufananishwi. Oh, na kitu sema haufananishwi. Oh, na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira, ni Mungu wa rehema, haufananishwi na kitu chochote. Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, haufananishwi na kitu chochote. Unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa mwanadamu haufananishwi. Oh, na kitu sema haufananishwi. Haleluya, na kitu sema haufananishwi. Haleluya, na kitu oh, haufananishwi. Fananishwi na kitu. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie akusaidie. Umeanza kuelewa. Oh, sijasikia mtu akitoa sauti yake. Father, we love you today. Father, we give you all the glory. Father, we honor you, Jesus. We love you, King of all glory. We bless you because you're mighty, Jehovah. You are the precious one of Israel. You are the rock of salvation. You are the fountain of life, Jehovah. Help us to understand this day that which we require to do, Jehovah. In these times we are living, oh Jesus. Father, we bless your holy name. We give you all the glory. Sijasikia mtu akiomba. Inua sauti yako, mwambie Bwana, nimeelewa hakika, nimeelewa namna ya ushindi wa kanisa. Oh, sijasikia mtu akiomba. Mko wengi lakini sauti zenu ziko mbali sana. Mko wengi lakini sauti zenu ziko mbali kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana narudi. Mwambie Bwana nimeanza kuelewa ni wapi ambapo nilikuwa nakosea. Nimeanza kujua. Yes. Jesus. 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 I love you, Lord. Jesus. I love you, Lord. Kama hutoelewa, itasikitisha sana kama usipoelewa maneno haya ya uzima. Oh, Mungu akupe kujua. Mungu akupe kuelewa. Oh, Jesus. Sijasikia mkiomba, kuna watu wananiangalia tu. Omba muda mfupi tulionao, mwambie Bwana, nimeanza kuelewa. Nimeelewa Yesu, nimeelewa mimi, nimeanza kuelewa. Nimeanza kuelewa. I love you, Lord. I worship you. Jesus. Lazima uelewe. Mwambie Bwana akupe kuelewa.
Tusaidie kwa damu ya mwana-kondoo, neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hao walimshinda joka, walimshinda joka. Muda wangu hauruhusu kuendelea leo. Kesho mjitahidi kuwahi. Mambo ni makubwa hapa, mambo ni mazito. Holy Jesus. Ninaomba mahali ulipo, inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu kwa mfalme, alafu mkaribishe Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zinaanza kushuka kwa ajili ya semina. Hebu inua mikono yako, utaanza kusikia nguvu za Mungu zinaanza kushuka. Anza kuongea mbele za Bwana. Inua tu mikono yako, umkaribishe Roho Mtakatifu katika semina. Inua tu mikono yako, anza kumkaribisha Roho Mtakatifu. Tumia maneno yote mazuri, maneno yote ya kumpenda, maneno yote ya kumheshimu, maneno yote ya kumkaribisha, umwambie ingilia kati katika semina nzima. Sisikii mkiomba. Dakika 5 tu, dakika 5 tunamaliza hiyo. Inua tu mikono yako miwili juu, mkaribishe Roho Mtakatifu. Holy Spirit, ninakukaribisha Roho Mtakatifu. Shuka hapa. Shuka hapa. Mpaka kule mwisho. Shuka kwa jina la Yesu. Anza kuwasaidia watu hawa. Shuka mahali hapa. Roho Mtakatifu shuka kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, shuka mahali hapa. Anza kumkaribisha, mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe. Mkaribishe tu, inua mikono yako. Inua tu mikono yako, muite Roho Mtakatifu. Mwachie moyo wako sasa. Mwachie moyo wako na kinywa chako. Mwachie moyo wako, fahamu zako na kinywa chako. Kiachie. Holy, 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 Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, Holy Spirit, in the name of Jesus. Moto nashuka mahali hapa. Naona mbingu zimefunguka. Naona mbingu zimefunguka. Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi katika semina ya mahali hapa. Anaanza kuhudumia watu wake. Mamlaka ya kinywa yatarejeshwa katika kanisa la Bwana. Mamlaka ya Kristo yatarejeshwa ndani ya vinywa vya watakatifu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mpende sana Roho Mtakatifu. Muinue sana. Mwambie karibu kongamano hili, usinipite Roho Mtakatifu. Nihudumie, nieleweshe, niponye Bwana. In the name of Jesus. Roho Mtakatifu, kila mmoja aliyekubali umuelekeze kwenye semina hii. Nami nimetamka katika mbingu za juu, mbingu za juu sana, mbingu za juu. Roho Mtakatifu, funika anga hili zima la Chaugingi AEHT. Funika barabara za kuingia mahali hapa, funika malango ya kuingia mahali hapa. Walete watu kutoka kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, waje kusikia uponyaji wa maisha yao, uponyaji wa ndoa zao, uponyaji wa ujana, uponyaji wa maisha ya huduma, uponyaji wa vijana, uponyaji wa watu wako, uponyaji wa familia, uponyaji wa nyumba za watu wako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba utukufu wako uzunguke Njombe nzima na kuwaleta watu mahali hapa, na kama mbingu mfalme zinavyoitika leo, na ijulikane kwamba Yesu umelipenda kanisa lako. Ninakubariki Bwana, pokea sifa, adhama na shukrani katika jina la Yesu. Karibu mchungaji.
Haleluya. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Shangilia Mungu aliye hai. Ongeza tena yaliyoshindwa.